Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein Aishadhili Al-Yushruti na mashehe wote mliwepo, babangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdullah, Sheikh Mziwanda, mwalimu wangu Mwalimu Abdu Mgaya na wote, nakiri uwepo wenu na itakidi kwa baraka zenu nitasimama na kusema chochote katika hadhara hii. Nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-qabul, kukubaliwa matendo yetu. Tuseme amin. Mwenyezi Mungu yakubali matendo yetu. Na hapo ndipo nitakapoanzia kufanya ibada, kufanya lolote katika mambo mema si hoja. Je, ulichokifanya Mwenyezi Mungu amekikubali? Hapo ndio kwenye jambo. Ibn Ataillahi As-Sakandari, mmoja katika wanachuoni wakubwa, alipata kusikika akisema, rubbama Allah yaftahu laka abwaba al-ibada wa ta'a wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Inawezekana sio geni Mwenyezi Mungu akakusahilishia, akakuwafikisha, akakufungulia milango ya kumtii na kumwabudu, ukawa hupitwi na ibada ya aina yoyote, na siku zote wewe unaonekana uko mstari wa mbele katika kumtii. Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia hayo, lakini asikufungulie milango ya kukubali ibada zako na taa zako. Ndipo niliposema kufanya si kitu, lakini ulichokifanya kimekubalika. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijulikana kwa jina la Fudala ibn Ubaidi radhiyallahu anhu. Fudala ibn Ubaidi alisikika siku moja usiku, jamani, yuko ndani kwenye ubwabwa hapo hapo. Haya, alisikika akisema usiku, la in a'lama anna Allah taqabbala minni mithqala habatin min khardalin ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha li'annahu qala fi muhkami kitabihi innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Msalim Mtume Muhammad. Sasa nikigundua siku moja Mwenyezi Mungu amenikubalia jambo langu japo uzito mdogo, tumba ya khardal. Hivi Sheikh Mzee, khardal Kiswahili ni ngumu eh? Tuseme kitumba kidogo hivi, uzito mdogo, Mwenyezi Mungu katika jambo la ibada au la taa nililolifanya, kisha Mwenyezi Mungu akalikubali hilo dogo, basi hicho kitu kinapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia yote.
Wa ma fiha, na vilivyomo humo. Kisha akasema kwa nini? Kwa sababu alichokisema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, innama yataqabbalu Allahu anil muttaqin, Mwenyezi Mungu anakubalia wacha Mungu tu, sio mtu yoyote. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie takwa itakayopelekea kukubalika matendo yetu. Nimeona nianze hivyo katika haya machache na nataka kuyasema. Mungu atukubalie. Na nisisitize hapo ile fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mwenyezi Mungu alikuwa akimaanisha hivi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mbele fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idha faragta, utakapomaliza, utakapo fansab, tulia kidogo, muombe Mungu. Hakusema utakapomaliza nini. Asante. Fa idha faragta fansab. Asante. Fa idha faragta fansab, ukimaliza nini? Hakusema nini. Rudi kwa wanachuoni watakwambia hadful maamuli yushiru ila al-umumi. Mungu hapa vile hakutaja ukimaliza nini, maana yake ukimaliza chochote usitimke ukaondoka. Umebahatika umeingia msikitini ukaswali adhuhuri au alasiri au magharibi au isha au fajiri, basi baada ya swala usikurupuke eti faidha qudiyati salatu. Haina maana hiyo, kana mashaka atakueleza kwamba ukimalizika swala kurupuka. Hii inaondosha uharamu wa kile kilichoharamishwa. Kuna vitu vimeharamishwa tahriman muabbad na kuna vingine vimeharamishwa tahriman muaqqat. Kuna vitu ni haramu milele haramu, lakini kuna vingine vinakuwa haramu kwa mazingira na wakati maalum. Mazingira yale yakiwepo, kitu kile ni haramu. Wakati ule ukiwepo, kitu kile ni haramu. Ukiondoka hivyo, kinarudi katika uhalali wake. Miongoni mwa hivyo ni hii biashara. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama, Mungu anasema amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Biashara si halali, inafika wakati inakuwa ni haramu. Ukifanya biashara hapo, hata kama nini, unapata dhambi ile ile. Wa ahalla Allahu al-bai'a. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au, mbele, acheni kufanya biashara. Ukisikia ile adhana ya pili ya Ijumaa, Allahu akbar, Allahu akbar, ijazi. Ukisikia tu ile, funga duka haraka. Ukiendelea kuuza unapata dhambi. Sijui inaeleweka? Adhana ya pili ya Ijumaa, ukisikia mwadhini msikiti wa Makonde, sijui Idrisa, Shakuli, ukisikia zile adhana, kipindi kile kuuza korosho, nazi, maparachichi, zile askirimu, sikia haiwa, funga pale. Ukiendelea unapata dhambi. Sasa uharamu huu mpaka wakati gani? Fa idha qudiyati salatu fantashiru, swala ikimalizwa, haya, kurupukeni, biashara sasa ni halali, nendeni mkauze. Haina maana kwamba fa idha qudiyati salatu fantashiru, baada ya swala msifanye dua. Hujaelewa, watuongopea, unatuongopea. Hii imetoka pale imeingia, lakini baada ya swala fanya dua. Fa idha faragta fansab, Kwa swala peke yake, kimaliza kufunga fansab, tulia uombe Mungu. Fa idha faragta, kimaliza kula fansab, tulia uombe Mungu. Fa idha faragta min almaulid fansab, baada ya maulid fanya dua. Yani fa idha faragta, hadfu alma'muli yushiru ila al-umum. Kuondoshwa nini hapa hakikutajwa, maana yake chochote ukikimaliza, chochote mwambie Mungu, hapa mimi ndo nimemaliza kufanya jambo langu kwa juhudi yangu na ubinadamu na udhaifu wangu, nikubalie, kwa sababu rubama Allah yataqabbalu laka abwaba, yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabul. Mungu yumkini akakufungulia kumwabudu, ikawa mpaka mtaani unaonekana wewe kama salawati, lakini huna chochote. Kwa sababu gani? Ukae ukamwomba Mungu, ya Rabbi, ndio swala yangu hii. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, ajalie maulidi yetu haya ayakubali, maulidi yasiyokuwa na shaka ayakubali, na yote yaliyofanyika hapa ayakubali, mawaidha ayakubali, na ule mpunga pia aukubali. Wasalamu.